Tukutane kesho Bunju kwenye dua, tukaiombee timu yetu, tukatafute ulinzi wa Mwenyezi Mungu na tarehe mechi za matawi ama bonanza la matawi. Mabonanza haya tunayafanya makusudi kwa ajili ya kutengeneza umoja na mshikamano wa tawi kwa tawi, umoja na mshikamano wa wanasimba wenyewe kwa wenyewe. Ni ibada tu na michezo ndio vitu ambavyo vinaweza vikawaunganisha watu pamoja, na kwa hapa Tanzania ama duniani kwa ujumla imeshathibitika ya kwamba mkishiriki kwa pamoja katika michezo mnatengeneza umoja. Na kwa mantiki hiyo Simba tunaandaa haya mabonanza kwa ajili ya wanasimba kushiriki na tuweze kutengeneza umoja na mshikamano. Ndio maana tunaanzisha mabonanza haya, tawi la Shibam likacheze na tawi la Ngome Kongwe, tawi la Mpira Pesa wakacheze na Mpira Maendeleo, tawi la Terminal wakacheze na Simba Asili. Huko kucheza ndipo kunakotengeneza umoja, mshikamano na upendo baina ya tawi na tawi, baina ya wanasimba na wanasimba. Na sisi wote lengo letu ni moja, ni kuipigania Simba Sports Club. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kugombana, hakuna sababu yoyote ya kuvutana, hakuna sababu yoyote ya kushindana. Hakuna tawi bora kuliko jingine, hakuna mwanasimba bora kuliko mwingine. Sisi wote ni wamoja, tuko hapa chini ya mwamvuli wa Simba na tunaishi kwenye falsafa ya nguvu moja. Ndio maana tunaandaa mabonanza kama haya ili kuweza kuishi ile falsafa ya nguvu moja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasimba wote wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani kuja kushiriki katika bonanza hili. Unaweza kuja kushiriki kwa maana ya kucheza, lakini unaweza kuja kushiriki kutembea, kukutana na wanasimba wenzio. Timu yetu, moja kati ya misingi yake ni watu kupendana, ni watu kufurahi pamoja. Kwa hiyo tarehe 28 wanasimba wote tukutane Mwembe Yanga, Temeke Mikoroshini kwa ajili ya kwenda kushiriki bonanza letu. Tuna timu 16 ambazo zimejiorodhesha kushiriki bonanza hili na ni timu kutoka kwenye matawi yetu. Tutakwenda kushindana wenyewe kwa wenyewe na bingwa atapatiwa zawadi, lakini lengo kubwa si zawadi utakayopata. Lengo kubwa ni ule mshikamano ambao tutautengeneza baada ama wakati wa bonanza hili. Na nichukue nafasi hii kurudia kusisitiza tena, tunahitaji wanachama wa matawi husika ndio washiriki katika bonanza hili. Usilete watu kutoka sehemu nyingine. Tunataka tushindane wanasimba wenyewe kwa wenyewe, tucheze wanasimba wenyewe kwa wenyewe. Mbimbwa, sogea. Yaani hata kama tawi lenu lina watu kama wakina Mbimbwa, kuanzia mwenyekiti mpaka mwanachama wa kawaida, chezeni hivyo hivyo kwa nene tupu. Huna sababu ya kwenda kutafuta wembamba ili mpate ubingwa. Tunachotaka kumuona Mbimbwa anakimbia, tunafurahi namna ambavyo anakimbia na kitambi chake, ndio tuna enjoy.